Leo siku ya kupima uzito, tumepima uzito vizuri, wote uzito uko fresh. Japo kazidi kilo kadhaa, lakini kwangu sio swala kwa sababu huyu ninachoweza kusema kwamba nimeshaumia sana. Kwa hiyo uzito wangu ndio kupeleka wapi, lazima nimmalizie yeye. Mbwa mkali mnyororo mbovu, kesho kazi ipo. Wasiolipia visimbuzi vyao walipie. Watakaweza kufika Magomeni floor tatu waje mapema sana hapo. Bwana, kazi kazi wanangu. Kazi ipo.
Saidi, pambano lako la mwisho lilikuwa tunaweza kusema mafichoni hivi. Ulipigana kwenye ulingo wa Mafia Boxing Promotion kama hivi hivi ambao ulikuwa ni Mbezi Msumi. Kesho unakwenda kupigana pambano la The One, limepewa title la The One kwa maana yake ni mmoja. Unataka kutuambia nini? Wewe ni mmoja ama kuna upekee gani kwenye pambano hili?
Fight yangu ya kwanza nataka nikukatishe. Fight yangu ya mwisho ilikuwa mafichoni, ila ilikuwa katika kambi yetu. Pale ni kambi yetu, kwamba management yako ikiwa ina uwezo, inaweza na kukuchukua ikaenda kukuandalia fight kwenye gym yako na mkapigana. Kwa hiyo ile pale ilikuwa ni utambulisho wa gym yangu, ndio maana fight ilikuwa pale. Kwa hiyo nachoweza kuambia kwamba fight yangu ya kesho itakuwa live, watu wengi wataiona, wapenzi wa Said Chino, mashabiki zangu, Team Mafia, Team Mafia Boxing, Team Base Connection, Research Unit. Kwa wanangu wote nataka tuje tuujaze ukumbi hapo wa Magomeni. Watakaoshindwa kufika mapema sana kwenye TV. Bwana, kazi kazi.
Lakini watu kama hawakufurahishwa hivi na pambano lile ambalo lilipigana, kuna kitu walikuwa wanakiona kama wamekimiss kutoka kwa Bulldozer.
Hawakufurahishwa kweli kwa sababu Bulldog yule alikuwa kidogo, nilikaa muda mrefu bila training. Ila baada ya kukaa sana mtaani nikaangalia hapa nikachekecha, nikaona hapa nifanye vipi, nikaenda kwa baba nani, nikaenda Mafia Boxing, akanipokea. Ndio hivyo sasa hivi niko chini yake pale nafanya kazi. Ila kesho ndio utauona ubora wa Bulldog. Kesho nafunga watu midomo, kesho ndio utauona ubora wa Bulldog.
Bondia lako, mpinzani wako ni raia wa kigeni kwa maana South Africa. Na mabondia wa South wamekuwa wagumu wagumu, wamekuwa na skills nyingi sana. Ni nini ambacho umemwandalia? Ni kipi ambacho umekiandaa ambacho Watanzania hawatakuwa na utata kwamba huyu amepigwa au hajapigwa?
Bwana, mimi nachoweza kuambia tu Tanzania kwamba hata mtu awe mgumu vipi, ila mbwa akishakuwa mkali afu mnyororo mbovu, ewa labda ukimbie. Na wengi wanajua huwa wanakimbia kwenye ringi. Ukitaka moto basi simama kwenye ringi. Bulldog mbwa mkali mnyororo mbovu.
Hiyo ipo.
Bwana, mapema tu. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, fitness niliokuwa nayo, KO ipo.
Tegemea raundi ngapi KO?
Siwezi kutaja raundi ngapi, ila kuna KO.
Chino, tuahidi sisi wa Tanzania sasa, tuahidi sisi mashabiki wako.
Siwezi kuahidi, siwezi kuwa
Isipopatikana KO, Chino tunamfanya nini?
bwana, msiponiahidi, nisipoipata, KO ni lazima kwa sababu ya fitness. Iko changu amesema Kenya kwa nisimamia vya kutosha, niko fit, niko vizuri, ila nisipopatikana KO kwa mashabiki zangu, bwana, kila mmoja asubuhi asubuhi aje kuchukua laki laki nyumbani kwangu. Hiyo nitawapa kama thamani, hiyo kama thamani kwa mashabiki zangu, ila knockout ipo, niko vizuri, niko fiti.
Ni maana Chino hii tumeichukua.
Ya fight hii ya pambano lililopita hapa jijini Dar es Salaam, mabondi ama mashabiki zako walionekana wakichagiza kwa wanamtaka mdogo wako fulani kutoka kule Mbagala. Vipi, unatamani ama ungependa hiyo fight iwepo ama umetupilia mbali?
Kwa upande wangu mimi ninachoweza kukiambia kwamba mimi huwa nacheza fight kwa sasa hivi niko chini ya management, ila mashabiki wakiwa wamevutiwa sana na mimi wamenimiss, labda wanahitaji sana fight ya wenyewe kwa wenyewe ndani, kama watakaa vizuri na management. Mimi sichagui bondia yote wa ndani wa nje yote mimi nacheza naye. Kwa hiyo yote atakayekuwa anaona bwana anamhitaji Said Chino na uhitaji na Said Chino katika promotion yangu, labda acheze na mtu fulani kama Dabi, anaweza kuja kukaa chini na Mafia Boxing Promotion, wakielewana fresh tunafanya kazi.
Bondia ambaye mashabiki zako wanamtaka anaitwa Said Bwanga, unazungumziaje kiwango chake? Ni bondia ambao wanaibuka hivi sasa na wanafanya vizuri, unamzungumziaje kwa upande wako?
Ni bondia mzuri, ila kama nilichokizungumza mwanzo kwamba kwa upande wangu mimi nilichokiongea mimi kwamba mimi sichagui bondia, ila ikitokea kama wanahitaji wacheze na mimi, promotion yangu ipo Mafia Boxing Promotion wa IFS, waikae chini waongee, kama wataafikiana na promotion yangu wa Mafia Promotion, wakiafiki wenyewe wanaweza kapewa mkataba wakacheza na mimi. Kwa hiyo mimi niko tayari, mimi nasikiliza promotion yangu inachokisema, wala mimi sina maamuzi kwa sababu sasa hivi niko chini ya promotion.
Shukran sana mtazamaji wa Boxing Safari, ni Said Chino huyo ameelezea juu ya pambano lake siku ya kesho, na ameelezea kama mashabiki mnamtaka Said Bwanga, basi management ya Said Bwanga ikutane na management ya Chino wafanye kazi, waweke kazi mjini. Naitwa Hamadi Kombo, hii ni Boxing Safari.